Mnaotufuatilia kupitia Ebeneza24 TV ni kanisa la KKKT Ndungu ambapo walikuwa wana kihurio wakiwa wanazindua albamu yao, na hapa ndipo tumefika mwisho. Kwa mnaotufuatilia kupitia Instagram, YouTube ya Ebeneza underscore 24 TV, na hapa tutakuwa na namna ya kuzungumza na baadhi ya wale ambao wamefika hapa, na hapa tuko na diwani wa viti maalum kama ambavyo mnaitazama. Mama, mambo vipi?
Safi.
Hebu tuambie, unazungumza na Ebeneza24 TV. Hebu leo umejisikiaje ulipopokea mwaliko huu?
Yaani leo nimejisikia amani na ninamshukuru Mungu sana, maana tulichotarajia tumefanikiwa kwa uwezo wa Mungu. Nashukuru sana.
Nini unawaambia kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia Ebeneza TV?
Nawaambia wote wanaotufuatilia kwamba wasichoke kumtumikia Mungu, maana unapotoa ndipo unapozidishiwa.
Amen.
Hilo tunaamini.
Amen.
Amen.
Ni nyimbo ya mwisho mwisho kabisa kama ambavyo unaona wanatufuatilia wakiagana kwa furaha kabisa kufanikisha tukio la harambee kwa ajili ya kufanikisha ile fedha kwa ajili ya kurekodi nyimbo katika kutoka audio kwenda video. Tutapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wadau na watatoa yale ya moyoni ambayo watatuambia, watuzungumze na wachache hapa mashuhuda wa tukio hili. Kaka, mambo vipi?
Salama.
Unazungumza na Ebeneza24 TV. Tuambie, ulipopokea mwaliko huu kwa mara ya kwanza kabisa ulikuwa wapi na ulijisikiaje?
Nilikuwa ndugu, mwaliko niliosikia nimesikia raha kabisa, yaani jambo ambalo la kizuri, yaani ni jambo la kifahari lililojitokeza sana.
Nini ambao unaambia wale ambao wanakutazama kupitia Ebeneza24 TV sasa?
Yaani natamani huu umoja uendelee sehemu popote, natamani hata watu wanaonitazama pale tushirikiane pamoja.
Okay, asante sana. Tuko na bila shaka ni MC wa shughuli hii. MC, mambo vipi? Kuna wadau wengi ambao wanatufuatilia sasa. Hebu tuambie sasa, ni changamoto gani ambazo mkutana nazo wakati wa maandalizi ya tukio hili azimu na siku ya leo?
Changamoto ni nyingi, lakini tunashukuru Mungu ni mwema, tumeweza kufanikiwa kwa sababu tunafanya kazi yake. Mpaka leo tumefikisha tarehe 23 uzinduzi wa sare na uzinduzi wa changizo kwa ajili ya albamu. Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Nimeona leo wanakwaya wamevaa tofauti sana. Wanakwaya leo wanavaa mipasuo, wanavaa mibano. Hii kwako umeionaje?
Tunashukuru Mungu katika mtaa wetu wa Uzambara, sharika wa Kihurio, mama mlezi ana maadili yake, pia ndiye aliyowachagulia mshono na sare, na wanakwaya hawakuwa wakaidi, walifuatisha maagizo ya mama mlezi kwa sababu wanaimba na nguo zenyewe zinamtukuza Mungu.
Asante. Huyu ni bila shaka ni mlezi wa kwaya, sio? Bwana asifiwe. Hebu tuambie sasa, ni tumeona kwaya imevaa magauni mazuri kabisa na tofauti kidogo na kwaya za kisasa za leo. Hii haijawahi kusumbua mabinti ambao kwenye kwaya kusema tunavaa kisasa? Hii ikoje kwenye kwaya yako hasa?
Kwaya yangu haijawahi kunisumbua. Kwaya hii ni kwaya nzuri sana, wanasikiliza ninavyowaelekeza kutokana na malezi yao ambayo mi nawapa maelekezo mazuri kwamba tufanye hivi ili tuendane na mambo ya kanisa. Tukimtukuza Mungu, tunatakiwa tuwe watu wa Mungu, waonekane kweli hawa ni watu ambao wanamtukuza Mungu.
Ni changamoto gani unakutana nazo wakati wa shughuli zako za kwaya? Kuna ile utoro, changamoto gani unakutana nazo hasa kwenye kwaya yako hii?
Changamoto zipo kutokana na kwamba mazingira, kutokana kuna mambo ya shamba, lakini wote tunahudhuria. Tuna changamoto hizo ambazo zinatugusa kutokana na hali jinsi ilivyo.
Okay. Kijana, mambo vipi?
Poa.
Wewe ni mmoja wa wadau na waimbaji wa kwaya hii. Sasa una balance muda wako wa mazoezi na muda wa shule? Bila shaka wewe ni mwanafunzi, sio?
Ndio.
Hebu tuambie una balance muda wako wa masomo na muda wa kufanya mazoezi ya kwaya. Hauoni kama una upande mmoja utazidiwa?
Hamna, kwa sababu na balance, una ule muda wa shule na nikirudi hapa ni jioni, nakuja kwenye kwaya, natoka saa 12, nikirudi nafanya mambo yangu ya shule hivyo.
Unasoma shule gani?
Nasoma Kihurio Sekondari.
Unawaambia nini wanafunzi ambao wanaweza kufuatilia kupitia akaunti yetu nzuri ya Ebeneza24 TV?
Mimi nawashauri tu waje kujiunga kwenye kwaya hii, na kwaya ni nzuri kwa sababu inatutoa, inatufundisha maneno ya Mungu na kutuweka katika sehemu yani ya ibada sana, tuwe tunamsikiliza Mungu kwa makini.
Okay. Watazamaji, bado tuko nje ya kanisa hili la Ndungu Kihurio, ambapo wamekuwa wakifanya uzinduzi na harambee kwa ajili ya kufanikisha video yake, na hakika utaona ni video ambayo itakuwa imetikisa Afrika Mashariki na Kati. Hapa tuko na wakina mama, mmoja wa waimbaji maarufu kabisa na sauti namba 2.
Sauti ya pili.
Kwenye sauti mnaita sauti ya pili, sio namba 2.
Sauti ya pili.
Kwa tofauti ya sauti namba 2 mtazamaji na sauti ya pili. Nimekosolewa hapa kidogo. Mama, tuambie sasa, sauti ya pili kuna siku inakwama kabisa, haikubali, unafanya fanyaje?
Kumuomba tu Mungu, wala haishindikani.
Okay. Yaani umeamka papa sauti haipo, unafanyaje?
Hapana, haijawezekana mimi hata siku moja.
Okay. Nini ambacho unawaambia na kwa wenzako huku duniani ambako wanakutazama sasa kupitia Ebeneza24 TV?
Naomba tu wote wanakwaya wenzangu wote wajitahidi kumuomba Mungu ili tuliinue jina la Bwana.
Mama, naona leo umekuwa mpishi wa shughuli yetu nzuri kabisa hii. Hebu tuambie sasa, taarifa uliipata ukiwa wapi na ulijisikia ulipopata taarifa kwamba tunakuomba leo uwe mpishi wa shughuli yetu hii?
Taarifa niliipata nikiwa Chekelei. Niliambiwa kwamba nije niwapikie wanakwaya pamoja na wageni waalikwa, lakini niliona ni fahari kubwa sana kumtumikia Mungu kwa njia ya upishi. Nikafanya haraka sana kuja. Nilikuja jana na nilihudhuria asubuhi kufanya kazi zote za mapishi na muinua Mungu.
Nini wito wako, neno lako la mwisho hasa kwa mabinti ambao wanaona kama kumtumikia Mungu ni kuchelewa?
Na wahasa sana watu ambao wa mabinti ambao wanajiingiza katika changamoto za dunia.
Okay.
Wakati huu na majira haya yamekuwa ni magumu sana. Adui anajiinua kwa mtindo wa peke yake, lakini sana tuhudhurie katika kuomba na kufunga. Zaidi sana tumtukuze Mungu na tuzidi kuwaombea vijana pamoja na kwaya zetu.
Asante. Bado tuko nje hapa, tunahakikisha kwamba tunapata mawili matatu. Tuko na wanamwita mwamba wa kanda kaskazini, kijana pekee ambaye ameamua kujitoa na kujitosha. Hebu tuambie, mimi bwana, nina changamoto moja kwenye kwaya, kuimba alafu na kufanya step kwa wakati mmoja. Wewe changamoto yako kubwa kwenye kwaya ni kitu gani?
Mi changamoto kubwa kwangu kwenye kwaya ni kuzipanga sauti.
Okay. Unashindwa kupanga sauti. Na hilo tatizo pia ninalo. Mimi kaka kwenye sauti namba 4 nitaimba hivyo. Nikipeleka na hivyo hivyo.
Na mimi nikiwa namba 4 nitaimba namba 4, lakini pelekwa kuketi na sauti ya tatu naimba ya tatu, lakini nikipelekwa kuketi na sauti ya pili naimba na sauti ya pili, Lakini nikiketi na sauti ya kwanza naimba sauti ya kwanza.
Okay. Vijana wa leo wanaona kama kujihusisha na mambo ya kanisa kama tunachelewa fulani. Nini wito wako kwao?
Mimi nawasihi huko kwenye kanisa ndio kwenye baraka, huko kwenye kanisa ndio kwenye mafanikio. Kwa hiyo huko walipo wajitoe, waje kumtumikia Mungu, kwa sababu Mungu amesema ulipo moyo wako na ndipo hazina yako ilipo. Kwa hiyo huko uliko, kama uko kwenye ulevi, hazina yako iko kwenye ulevi, lakini ukiwa kwenye uimbaji, kwenye kumtumikia Mungu, ndiko hazina yako iliko mbinguni.
Asante. Safisha, safisha.
Na mgeni bado niko na mgeni rasmi hapa, bingwa kabisa, mwamba wa Same Magharibi. Leo hii ametutembelea katika usharika wetu huu wa Kihurio, mtaa wa Uzambara. Amekuja kwa tukio moja tu la kumwakilisha mama shupavu Jembe Bi Fatma Abdalla Kange. Hivi mwamba, katika siku ya leo unaonaje?
Ndugu mwandishi wa habari, kwanza namshukuru Mungu sana Wanasema tembea uone mengi. Nimetembea, nimevuka mabonde, nimevuka milima. Kuna vitu vingi sana nimejifunza hapa Kihurio. Nimejifunza namna ambavyo kina mama, mabinti, watoto wamejitoa kwa kumtumikia Mungu. Lakini nimejifunza kitu kikubwa sana, ndugu mwandishi wa habari, kwamba pia Wapare tumebadilika, sio wale ambao tunakula ugali wa samaki. Sasa kama mtu anaweza kutoa shilingi 15,000, 20,000, laki, milioni kwa ajili ya kumtumikia Mungu, si kazi rahisi, si kazi nyepesi. Kwa hiyo kuna kitu ambacho pia Mungu amefanya.
Asante sana. Na vipi kuhusu mazingira katika eneo hili ambalo umekuja kwa ajili ya kumtumikia Mungu? Hivi haujapata changamoto yote kupitia mazingira haya?
Kidogo usafiri barabarani imekuwa ni changamoto kwa sababu ya makorongo, yani maintenance ya barabara bado ni changamoto, na isitoshe kwamba ni safari ndefu sana kutoka Same kuja, ni kilomita nyingi sana. Kwa hiyo wito wangu pia kwa serikali ni kwamba waitazame Kihurio kwa jicho la kipekee kwa sababu ni sehemu ambayo naona ni productive area, wanazalisha mpunga. Nimeona matrekta yanafanya kazi, watu wako busy sana. Kwa hiyo serikali pia nimeona pia basi kubwa zikipita huko, nimeona ni sehemu ambapo pia watu wamewekeza, wako serious, watu wanafanya kazi. Kwa hiyo serikali pia ingetengeneza miundombinu angalau hata barabara ile kutoka Kihurio Ndungu kwenda Same iwe angalau barabara ya lami.
Asante. Na vipi kuhusu, maana sisi vijana ukifika eneo lazima unataka kukutana na fursa. Je, katika eneo ulilokuta ni fursa gani ambayo unaweza ukaifunguka ili wale vijana ambao tuko kwenye maeneo hayo wapate kujua kwamba kwao kuna fursa?
Kwa sasa hivi ndugu mwandishi wa habari, ni mapema sana, isipokuwa kwa hali nilivyoiona, kwa hali ya hewa toka nimetoka huko, nimeona maji mengi yanatiririka tu, na kipindi hiki ni kama cha ukame, nusu ukame, lakini tunaelekea kwenye mvua, lakini maji yanatiririka mengi. Nafikiri kwamba kuna issue za upigaji matofali ya bloku, lakini pia kuna kilimo cha miti ya matunda. Nimeona kidogo huku miti ya matunda hakuna, lakini ile pia nao ni fursa kubwa sana. Kuna miti ambayo inauzwa bei gharama nafuu sasa hivi iko kibao, watu wangepanda miti ya matunda. Kuna siku tunge kama ambavyo wanafanya mwembe, kuna siku, kuna kipindi wanaingiza malori ya kuna kuchukua miembe. Kwa hiyo tungepanda miembe, tukapanda minazi sehemu hii, angalau tungejikwamua kiuchumi pia, kwa namna ambavyo nimeona.
Asante sana na Mungu akubariki. Karibu sana Kihurio.
Asante sana, asante.